Shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID kwa ushirikiano na chama cha mashirika ya uhifadhi wa mazingira katika kaunti ya Baringo yamezindua mpango wa miaka 3 wa Uhifadhi Pamoja wa thamani ya shilingi milioni 65 unaolenga kunusuru wanyamapori walio katika hatari ya kuangamia. Mpango huo unanuia kuhifadhi bioanuwai na kurejesha mazingira yaliyoharibiwa katika hifadhi 16 kwenye kaunti ya Baringo. Kwa zaidi ya karne 4 zilizopita, kaunti ya Baringo imeshuhudia kudorora kwa bioanuwai na idadi ya wanyamapori kwa asilimia 85 kutokana na uharibifu wa mazingira kama vile maeneo ya malisho ya mifugo na pia maeneo chepechepe. Kwa lengo la kushughulikia changamoto hizi, mpango wa miaka 3 kwa jina Uhifadhi Pamoja umezinduliwa kusaidia kuimarisha shughuli za uchumi endelevu na kupunguza mzozo kati ya binadamu na wanyamapori.
Ikiwa tutaendelea kuharibu haya mazingira, kusema ukweli wataendelea kuja na kuharibu pia mimea zetu ambayo sio nzuri.
Private sector, we are very happy. We are going to work together, put resources and ensure that these conservancies have been mapped.
Mpango huo wa shilingi milioni 65 unanuiwa kunufaisha familia 9,630 katika kaunti ya Baringo.
To be able to build their capacity in terms of enhancing ecological monitoring of our wildlife and including also using digital means in monitoring wildlife.
Hifadhi za Kiborgoch, Ruko, Kaptuya na Kipngochoch ni miongoni mwa hifadhi zinazonuiwa kunufaika. Hifadhi hizo pia zina mapito ya wanyamapori kuhama, hasa wale walio kwenye hatari ya kuangamia kama vile kudu, ndovu na twiga.
Akizungumza wakati wa mkutano